Mawaziri 20 walioteuliwa, mmoja tu amekosa kuidhinishwa na kamati ya bunge ya uteuzi. Stela Soi Lang'at aliyekuwa amevikwa taji la kusimamia wizara ya jinsia amekataliwa kwa sababu ya ukosefu wa ujuzi wa kutosha katika wizara hiyo.
Baada ya siku kadhaa za ukaguzi wa mawaziri wateule waliopendekezwa na Rais William Ruto na kamati ya uteuzi bungeni, Wakenya kote nchini hatimaye wamepata matokeo ya mchakato mzima wa kupigwa msasa kwa mawaziri. Waziri aliyeteuliwa katika Wizara ya Jinsia, Utamaduni na Turathi, Stella Soi, alikosa kuidhinishwa katika baraza hilo jipya. Kiongozi wa chama cha wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah alisema kuwa Soi kila mara alionekana kubadilisha vyeo vya kazi. Ripoti ya kamati inayoongozwa na Spika Moses Wetangula inabainisha kuwa aliyeteuliwa alikosa kuonyesha tajriba ya kutosha kuhusu wizara aliyoteuliwa. Ripoti hiyo pia inabainisha kuwa mteule hakuweza kujibu kwa njia ya kuridhisha maswali yaliyotolewa wakati wa kupigwa msasa.
Nominated, as she was unable to respond in a satisfactory manner to the queries raised during the approval hearing relating to gender, heritage and culture.
Kiongozi wa wachache Junet Mohamed alisisitiza kuwa utendaji kazi ni muhimu mno na kama kuwa kuna waziri mteule hana uwezo wa kutenda kazi, hivyo basi asichaguliwe.
Committee is not doing any victimization. The committee did their work in accordance with the Constitution and the laws of the country, Mr. Speaker. The Parliamentary Approval Act, Mr. Speaker. If a nominee is incompetent, the committee cannot say anything other than that he is incompetent or she is incompetent, Mr. Speaker.
Ivy Macharia, Runinga ya KU.